Mama mzazi wa marehemu rapa Costa Titch ametoa wito kwa huduma ya kitaifa ya maabara na afya kwa kushindwa kutoa matokeo ya kipimo cha marehemu mwanaye, huku imani yake kubwa ikiamini kwamba kijana wake alipatiwa sumu ambapo ndio ilipelekea kifo chake. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa marehemu Costa Titch ambaye sasa hivi unaendeshwa na mama yake mzazi, ameweka posti iliyoandikwa kwamba huduma ya kitaifa ya maabara ya afya inaweza kuchukua miezi au hata miaka kukamilisha vipimo vya sumu. Hii inamaanisha kwamba mimi sio mama pekee nchini Afrika Kusini niliyepaswa kusubiri majibu. Inamaanisha pia hata mtu yoyote aliyempa mtoto wangu sumu anaweza kuondokana na mauaji. Naomba msaada wa kupata majibu, kwani hata polisi hawawezi kufanya lolote bila matokeo haya ya matabibu. Nikukumbushe tu kwamba mtu mzima Costa Titch alifariki ilikuwa ni March 12 mwaka huu alipokuwa akitumbuiza jukwani kwenye tamasha la Ultra Music South Africa. Sawa, eh? So mpaka sasa hivi tetesi zilikuwepo ni kwamba bado hajazikwa kwa ajili ya huo upelelezi, huku mama yake mzazi akiamini kwamba mtoto wake Costa Titch alipewa sumu. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.